Hii ni Wasafi Media na mimi ni Shukrani Kaogo kutoka mkoa wa Njombe. Leo hii niko hapa katika kata ya Lupingu iliyopo wilayani Ludewa mkoani Njombe. Kata hii ipo katika mwambao mwa Ziwa Nyasa ambapo nimeongea na wavuvi waliopo katika ziwa hili. Kilio chao kikubwa ni juu ya utabiri wa mamlaka ya hali ya hewa ambapo wamekuwa wakiingia ziwani kwa kutumia uzoefu. Wavuvi hawa wanaiomba mamlaka ya hali ya hewa hiyo inatolea utabiri wa mara kwa mara ili waweze kuingia ziwani wakiwa na tahadhari.
Kwa jina naitwa Kasian Ngalawa, ni mzaliwa wa mazingira haya na ni mkulia wa hapa. Kazi yangu mimi ni uvuvi, ila katika uvuvi wetu pana changamoto kubwa sana. Hii ziwa usione saizi limetulia hivi, lakini hili ziwa lina hatari kubwa, limewahi kuua unaona, kutokana na utabiri wa hali ya hewa. Sisi huko kwa sababu tunaweza kaingia kwenye maji kukuta umetulia, inapofika saa 6 za usiku ghafla upepo mkali, mawimbi makali, watu wanapoteza maisha, watu wanapoteza zana, kuna nyavu zimeenda humu, kuna kitu. Sasa tunaingia kimaskini. Sasa kiujumla, kwa kutegemea hali hii, naomba yani mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa ione na ziwa Nyasa, unaona, ilete mawasiliano kwamba pengine utabiri huu huwa unatumika kwenye ziwa hili, kwamba saizi mvuvi anapoingia kwenye maji anatambua kwamba saizi ni muda wa kuingia, saizi ni muda wa kujihadhari kuwa huku mazingira nchi kavu hawezi kusiguza ile ziwa, kwa sababu tunategemeaga Malawi. Sasa Malawi wakitabiri, sasa ile lugha ile sasa ya Kimalawi sisi hatuijui, unaona, lakini kwa Kiswahili kupitia nchi yetu ikileta utabiri kama nao tabiri sehemu nyingine, maziwa mengine, unaona utabiri wetu tunasikiza tu kwenye TV kwamba sehemu nani Tanganyika, Victoria, lakini ziwa Nyasa limesahaulika. Yaani bila hilo kweli mazingira hapa ni changamoto sana.
Anaitwa Baraka John Kayombo. Kwa hali ya kawaida hili ziwa letu kidogo lina changamoto kubwa sana, tena sio kidogo, lakini mamlaka ya hali ya hewa tunaona wameweka msisitizo sana baharini, hasa ukiangalia bahari ya Hindi, afu kuna ziwa Tanganyika, kuna ziwa Victoria ambayo ni maziwa makuu sana hapa nchini Tanzania. Lakini ukiangalia kwa upande wa ziwa Nyasa kidogo imekuwa ni changamoto. Ziwa hili bado utabiri ule wa hali ya hewa kidogo haijapewa kipaumbele. Kwa hiyo ina maana watu wanaotumia ziwa hili kwa ajili ya kuendesha maisha yao, tunasema wana hatari kubwa sana ya kupoteza maisha yao, kwa sababu njia zinazotumika hapa sana sana ni njia tunasema za kitamaduni zile za kujua hali ya hewa. Tungeomba mamlaka hii iangalie kwa upande hata za nyanda za juu kusini, kuangalia ziwa hili la ziwa Nyasa.
Naitwa Antoni Kayombo, ni mkazi wa maeneo ya Lupingu, kijiji cha Lupingu. Kwa utabiri wa hali ya hewa kwa mazingira yetu, huwa tunatumia vielelezo ambavyo tunaangalia kuna mawingu yanatokea mlima huu huku, tunaangalia upande huu huku na upande huku, ili kujua utabiri wa hali ya hewa ndani ya wiki. Alafu huo tukishaangalia hivyo, lakini hatuna utaalamu wa aina yoyote kusema tukiingia majini hii hali itakuja kwa muda gani. Hicho kitu huwa hatujui, na huwa tunapata madhara kwa sababu tunatumia mbinu za asili ili kutambua hali ya hewa katika ziwa letu, na wavuvi wengi wanapata athari hizo kwa sababu hatujui leo au kesho kutakuwa kuna wimbi. Hiyo tunatumia tu utabiri. Mtu anaweza akaenda kaingia akavua, lakini mwisho wa siku ikafika usiku wimbi likaja akawa amepata madhara, kufika huku nchi kavu inakuwa ni shida, na hasa hasa sasa inakuwa ni kipindi cha masika, watu wengi huwa wanapata athari sana. Tunaomba mamlaka ya hali ya hewa tutolee utabiri katika mazingira yetu.
Utabiri wa hali ya hewa ni kwa kweli kabisa hatuna utabiri. Unaona, utabiri wa hali ya hewa sisi wenyewe tunatumia tu uzoefu wa awali. Na sasa ukiangalia mawingu yakikaa kwa mfano kama mazingira yale pale, kwa sisi kama sisi nasema tu hii hali ndani ya siku mbili tatu hali inaweza kubadilika, na kwa kweli na tunatumia uzoefu wa asilia, lakini sio kitaalamu.
Jina langu naitwa Bernard Mizambwe, ni mkazi wa hapa Lupingu hapa. Utabiri wa hali ya hewa, kwa mfano kama kuna mawingu kule ndani, huwa tunaangalia kwamba hii ni dalili ya upepo, kwa hiyo leo kutakuwa na wimbi kali, ndio huwa tunatabiri kwa njia hiyo. Mimi mamlaka ya hali ya hewa nilikuwa naomba kutoa taarifa ya mara kwa mara juu ya hali ya hewa, kwa sababu huwa hawatutembelei mara kwa mara. Ndio maana utakuta mambo mengi tunakumbwa nayo tunashindwa kuyapata.